Kama ndio kwanza utatembelea chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu ili uwe mwanafamilia yetu. Hii leo umoja wa maskani wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar maarufu kama UMAZA hii leo wameandaa kongamano maalum lenye lengo la kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi kubwa za kimaendeleo wanazozifanya katika usimamizi wa serikali zote mbili. Kongamano hilo ambalo limefanyika hii leo katika ukumbi wa Idrisa Abdulakil, ambapo kulikuwa na mada tatu zilizowasilishwa mezani ikiwemo swala la uzalendo, halikadhalika umuhimu wa daftari pamoja na udhalilishaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mnasaba shughuli hii ni kumpongeza baba wa maendeleo, rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kwa nini tumpongeze? Tunampongeza kwa juhudi ambazo anaendelea kupambania kuleta maendeleo katika nchi yetu na Afrika kwa jumla. Nikisema kwa Afrika kwa sababu yeye pia ndiye anayetuongoza hapa Zanzibar. CCM oyee! Lakini kwa kweli makamu mwenyekiti wa chama chetu tuna kila haki ya kumpongeza kwa utekelezaji uliotukuka wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mnasaba mbili wa shughuli yetu hii ni kuamsha vuguvugu la wana maskani, kwa sababu sasa tunaendelea katika mapambano ya uchaguzi.
Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii ndio mwanzo wa safari ya 2025. Na nataka tupelekee salamu zetu kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayefanyia kazi zake Zanzibar. Tulipelekee salamu zetu kwa mwenyekiti wa CCM wa taifa kwamba sasa CCM na idara zake zote imejipanga.
Tunaanza wengine wilaya kaskazini, A, B, yani mikoa yote na hatimaye Pemba. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo hii kazi inaendelea hapa, haishi mpaka iishe. 2025 tunamaliza kazi kwenu nyinyi. Chonge rasmi wamemaliza wote.
Mwenyekiti wa wilaya ya Mjini Kichama naye alipata nafasi ya kuweza kuzungumza katika kongamano hilo, ambapo katika mazungumzo yake ametoa salamu za pongezi kwa wanamaskani hao maarufu kama UMAZA kutokana na wazo kubwa ambalo walilolianzisha na hatimaye wakalikamilisha kwa ufanisi mkubwa.
Nikupongezeni wana maskani wote. Jambo hili jambo la msingi na ndo wakati wake huu. Mimi wakati mnaandaa nilikuwa napata habari zenu, lakini nikasema labda hamtoweza, lakini mmetuthibitishia. Kumbe mkiungana nyinyi mnazaa jambo kubwa. Na hii mara pili mmenikopesha, mara tatu nitakulipeni mimi.
Mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni ndugu Ibrahim Omari Kirupi, ambapo alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na mamia ya watu waliojitokeza katika kongamano hilo. Akizungumza kwenye kongamano hilo, Mr. Omari amewataka wanamaskan pamoja na wanachama cha Mapinduzi wote kwa ujumla kuendelea kutoa elimu ya daftari katika maeneo yote nchini, ikiwemo uhamasishaji wa watu kujitokeza kwa wingi katika awamu nyingine ya daftari itakapoanza mapema mwakani.
Uzoefu wetu unasema kwamba baada ya kupiga kura, wapiga kura zaidi ya 100,000 wanakuwa hawajapiga kura walioandikishwa. Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana kwamba wana CCM wengi ndo hao 100,000 ambao hawapigi kura, na sidhani kama kuna mpinzani ambaye atalikwepa zoezi la kupiga kura katika nchi hii. Tunadharau, tunasema ni sisi, lakini tunasema tutashinda. Mimi si lazima kwenda kupiga, ni sisi wana CCM. Leo tukitoka hapa, ninyi ndio mtakuwa mabalozi.
Mtapata mafunzo mbalimbali. Nimesikia kuna uzalendo, kuna daftari na kuna suala la udhalilishaji. Nyinyi ndio mtaenda kusambaza hayo, kwa sababu nyinyi ndio viongozi ambao mnategemewa katika maskani zenu huko, lakini katika mitaa yenu.
Katika hatua nyingine, amewataka viongozi wa maskani zote nchini kuendelea kusisitiza swala la amani katika maeneo yao, huku akieleza hatua kubwa za kimaendeleo ambazo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuzifikia ni kutokana na uwepo wa amani iliyodumu, hali ambayo inasababisha Mheshimiwa Rais kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi katika uongozi wake.
Tunahitaji muda huu tuliokuwa tunao, tunahitaji sana umoja, mshikamano, lakini vile vile tunahitaji mapenzi baina yetu na kuhakikisha kwamba Zanzibar yetu hii tunaenda kuipeleka katika maendeleo makubwa, lakini maendeleo hayo hayatakuja bila ya amani katika nchi yetu. Jana tulikuwa katika shamra shamra ya kufungua jengo la maegesho ya magari pale Malindi. Mgeni rasmi alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amezungumza maneno mazito sana. Nafikiri miongoni mwenu mlikuwepo. Amezungumza maneno mazito ambayo ya kutupa sisi matumaini makubwa sana katika nchi yetu. Anasema kama alizungumza kwamba yajayo ni neema tupu, akazungumza kwamba yajayo sasa ni, amezungumza yajayo ni wacha kutimia. Amesema kwamba yani yajayo ni matumaini makubwa kuliko ya sasa hivi. Hayo yanokuja hayo yatakuwa yana mfano mkubwa kuliko ya tulioona sasa. Lakini tunahitaji nini? Amani. Bila ya amani hatoweza kufanya hayo ambayo ametuahidi. Kweli si kweli?
Katika kongamano hili ambalo lilipata nafasi ya kufungwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC Joseph Abdallah Meza, naye alipata nafasi ya kuzungumza wakati akifunga kongamano hilo, ambapo amewashukuru marais wote wawili, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kutokana na kazi zao kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya, hali ambayo iliyopelekea kukiweka Chama cha Mapinduzi katika hali nzuri, hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tuwashukuru viongozi wetu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kujenga nchi yetu, tukianza na mwenyekiti wa chama Dr. Samia, lakini pia na makamu wake ambaye anafanyia kazi hapa Zanzibar, Dr. Mwinyi. Hawa kwa kapasiti zao za chama wamekiimarisha chama na ndio kimekuwa kimoja, tumekuwa moja kwa hapa tulipofikia. Kwa hiyo mimi nadhani tuwapongeze sana, lakini pia tuwashukuru kwa kazi ambayo wametufanyia. Lakini pia kwa upande ule mwingine wa kiserikali, wao ndo wanaendesha hizi, ndio wasimamizi wakuu ambao wanaendesha hizi serikali zetu mbili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Huko ndio ambako wanafanya maajabu. Kwa hiyo sote tuendelee kuwapongeza.
Akitoa neno la shukrani, mmoja ya waandaaji wa shughuli hizi amewataka viongozi wa chama pamoja na serikali kuendelea kutoa ushirikiano kwa watu mbalimbali wanaojitokeza kwa lengo la kuanzisha matamasha makubwa ambayo yatakuwa na lengo la kuweza kuipongeza serikali kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nianze kuwashukuru wote waalikwa, maana shughuli ni watu na watu ndio nyinyi. Kwa hiyo kuja kwenu na washukuruni sana. Ndugu meza kuu, wageni wetu na viongozi wetu.
Umoja wa Maskani unawashukuruni sana. Nyinyi ndio ambao mmefanikisha shughuli hii kufikia katika steji hii ya leo. Kwa niaba ya kamati tunawashukuruni sana sana. Tunapenda kuwahakikishia yale yote ambayo yamezungumzwa leo tunaanza kwenda kuyafanyia kazi. Ombi letu, pale ambapo tutakuwa tunatekeleza majukumu haya, msishtuke. Hatuna lengo la kumnyang'anya mtu kiti. Tunakwenda kuimarisha Chama cha Mapinduzi. Tuna tabia huko nyuma, kwa timu kama hizi zinapopita pita, baadhi ya viongozi wanakuwa na wasiwasi, lakini lengo ni kwenda kuimarisha Chama cha Mapinduzi.